Baada ya kuonyesha vipawa vyao katika kusakata soka kwa miezi 2 chini ya ukufunzi wa kocha Cedric Muteshi mwenye makao yake nchini Marekani, chipukizi wanne watapata fursa ya kwenda Marekani mwezi Julai kusoma mbali na kucheza soka. Vijana hao wanne watachaguliwa kutoka takriban wachezaji 22 walioteuliwa kutoka sehemu mbalimbali za humu nchini ambao walifanya mazoezi makali na kuridhisha katika michuano kadhaa ya kirafiki tangu mwezi Disemba.
The future plan is, of course, to help young men and women here in our country. We know that we have a lot of talent and you're trying to expose them by helping them to go pursue education. But at the same time, if they can play the sport that they enjoy, that will be a good thing. So this is the first time the coach has sent me here. Now, if this project is successful, then he'll want to bring more players.
Iwapo watawaridhisha wasimamizi wa mradi huo, basi masomo ya chipukizi hayo yatafadhiliwa katika chuo kikuu cha Oklahoma Wesleyan kuanzia mwezi Agosti mwaka huu.
It's a question of getting who is who, who is better, who can play better, and who is good in the class. We also consider the social aspect of a player because these are players representing us outside there, so they need to be all-rounder.
Waliokuwa wachezaji mahiri wa Harambee Stars akiwamo Eric Cantona Ochieng walinufaika na mradi huo ulioanzishwa miaka ya 90 na kuwezesha masomo ya wanasoka 260 kufadhiliwa katika baadhi ya vyuo vikuu nchini Marekani.